Tunaongelea kuhusu swala la kupigwa risasi zaidi ya 38 kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini tunataka tupitie baadhi ya matukio ambayo yametokea huko. Tukio la kwanza ni namna Rais John Pombe Magufuli anavyochukia vyama vya upinzani. Alipoapishwa na kuanza kazi ya urais tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2016, akiwa Singida kwenye maadhimisho ya miaka 39 ya Chama cha Mapinduzi, aliwaambia wana CCM wenzake kwamba ikifika mwaka 2020 upinzani Tanzania utakuwa umekufa. Sisi tulijiuliza sana, Magufuli anauaje upinzani? Huyu rais ana mpango wa kupeleka mswada bungeni afute vyama vingi? Tukajiuliza sana. Lakini baada ya pale ikafuatia heka heka ya kuzuia mikutano ya vyama vya siasa ambao ni kinyume na katiba, kinyume na sheria. Ikafuatia na wimbi la watu wanayemkosoa, wimbi la watu wanayekosoa serikali yake kukamatwa na kuwekwa ndani. Na hatimaye ikafuatiwa wimbi la watu kupotea na kutekwa, na hatimaye sasa watu kupigwa risasi. Nitawapa mifano michache. Kwa mfano, tukio la kwanza lilikuwa ni kupotea kwa Ben Saanane. Ben Saanane alikuwa msaidizi wa mambo ya kisiasa wa mwenyekiti wa chama Freeman Aikaeli Mbowe. Alitumiwa ujumbe mwingi wa vitisho akiambiwa, Beni andika sana, lakini baadaye utaandika ukiwa huru zaidi na utajikuta uko peke yako mbele ya chatu. Na Ben Saanane alitoa taarifa hizo polisi. Polisi hawakufanya chochote kufuatilia, lakini mwisho wa siku Ben Saanane amepotea. Sasa tunakaribia kumaliza mwaka mmoja na nusu, hatujui Ben Saanane yuko wapi, na polisi haijawahi kutuambia chochote kile kuhusiana na Ben Saanane aliko. Yuko hai au amekufa, hatujui. La mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwenda na watu wenye silaha tena za kivita SMG kwenda kuvamia kituo cha Clouds TV. Sisi tunashangaa, mkuu wa mkoa anastahili kuwa na jeshi lake? Hapana. Mkuu wa mkoa, wale watu kama ni askari aliwatoa kikosi gani? Hatujui. Kwa nini aliwapewa? Hatujui. Kama sio askari, wale watu aliwatoa wapi? Zile bunduki alizitoa wapi? Ziko wapi sasa hivi na zinafanya nini? Hatujui. Serikali wanasema hawajui wanayefanya haya matukio. Serikali wanajua kwa sababu wanamfahamu Makonda na wanafahamu Makonda ndiye aliyeenda kuvamia kituo cha Clouds. Baada ya pale, Nape Nnauye akiwa waziri wa habari, utamaduni na michezo aliunda kamati ya kuchunguza nini kilitokea Clouds. Wakati ameita mkutano wa waandishi wa habari kuwaeleza matokeo ya kamati yake, polisi walikwenda kuzuia hicho kikao. Wakati polisi wanazuia hicho kikao, alitokeza mtu mmoja amevaa kiraia akataka kumpiga risasi Nape kweupe mchana hadharani mbele ya polisi. Polisi hawakumkamata. Wakiulizwa wanasema yule mtu sio polisi. Tukubali kwamba sio polisi, lakini je, polisi hawakumuona? Je, inawezekana wakati polisi wanazuia mkutano wa mtu anaweza kujitokeza raia akataka kumpiga risasi huyo mtu na polisi wakaacha kumkamata? Polisi wanasema hawamjui, hawakumuona. Kwa nini hawakumkamata? Hayo ni maswali ambayo raia wa kawaida wa Tanzania ambao tunazungumzia usalama na maisha yetu lazima tuyaseme. Inafanya nini? Je, huyo mtu sasa yuko wapi? Ile pistol aliyokuwa anataka kumpiga nayo Nape iko wapi? Inafanya nini? Hatujui. Je, polisi hawajui? Wanajua. Kama wanajua wamechukua hatua gani? Hakuna hatua zilizochukuliwa. Ukiangalia kwa Mtanzania wa kawaida, mtu wa kawaida anaofikiria, Nape aliunda kamati kutaka kuchunguza nini kilitokea. Nape hakutukana mtu, Nape hakupiga mtu, Nape alitaka kupigwa risasi, lakini rais akaamua kumfukuza uwaziri Nape. Hajamuonya wala kumfukuza ukuu wa mkoa Makonda. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nape alikuwa na kosa gani kubwa kuliko la Makonda la kuvamia chombo cha habari na silaha za kivita? Polisi hawana haki ya kuzuia Watanzania wasizungumze. Polisi hawako juu ya Watanzania, nchi hii ni ya Watanzania. Rais hana mamlaka ya kuzuia watu wasizungumze.
Yeye ni mtumishi wa Watanzania, wala hana hatimiliki ya Tanzania. Hawezi kuwazuia Tanzania. Watanzania tunazungumza kwa sababu tunazungumza kuhusu uhai wetu na haki zetu. Tuna haki ya kuikosoa serikali, tuna haki ya kuwaonya, tuna haki ya kumuondoa madarakani kwa kutumia sanduku la kura kwa mujibu wa sheria. Na taarifa ambayo hata msemaji mkuu wa serikali alithibitisha kwamba ni za kweli, unamkamata mtu halafu unaacha kufuatilia taarifa ambayo amekupatia kwamba kuna gari linamfuatilia muda wote linatishia usalama wake. Unaacha kufuatilia, unasema hakunipa taarifa za kiofisi. Maana yake alitaka Lissu amwandikie barua ampelekee. Je, swala la Bombardier kukamatwa alimpelekea barua ndo akaenda kumkamata?